50, mwingine anapata mshahara shilingi 300,000, hata analipa 200 shillings. Mimi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulikuja tukasema wacha tubadilishe hii kitu. Tukapanga 2013, 2014, tukapitisha sheria 2015, tukasema tubadilishe vile nchi zingine zinazofanya. Wacha mimi niwaeleze, because I must talk to you as citizens and as leaders. Nchi zingine wako na hazina, na hazina iko hata kwa Biblia. The Bible says a good man leaves an inheritance for his children's children. Mtu mwenye ako na akili na mtu mzuri, lakini mtu mjinga anakula kila kitu, hawachi chochote kwa watoto wake. Nyinyi mnanielewa? So nikasema hii NSSF, what do other countries do? Other countries, they save a percentage of their salary. Uganda hapa, nchi ya Uganda has a bigger social security fund than Kenya. Tanzania has a bigger social security fund than Kenya. Yet the economy of Uganda is half the economy of Kenya. The economy of Tanzania is 60% the economy of Kenya. But they have a bigger social security fund because akili walipanga mapema. Nyinyi mnanielewa? So in Uganda kila mtu anafanya kazi, unalipa 10% inaenda kwa hazina, na ni pesa yako, lakini unawekewa kwa hazina. Employer yako analipa a similar amount, inawekwa kwa hazina. Tanzania the same thing. Tukapitisha sheria 2015. Atwoli na watu wengine wakatupeleka kotini. Hapana, oh, kotini, kotini, kotini. So hiyo kitu ikakaa kotini karibu miaka 7. Na mimi nilikuwa nimesema hii kitu we must do it. Mungu akanijalia nikakuwa rais. Mimi nikaita Atwoli. Ambia Atwoli kuja. Kutana pale kwa ofisi. Ambia hii mchezo my friend utawacha. Hii mchezo utawacha. Nyinyi mnanielewa? Inawezekanaje ndugu zangu viongozi, inawezekanaje tuko na uchumi kubwa ati tunalipa 200 shillings? You know? Atwoli naye akakuwa mtu muungwana akasema, Bwana Rais, vile umesema tutafuatilia. Tukatoa kesi kotini, tuka-implement 6%. Kila mmoja wetu sasa Kenya, wewe unalipa 6%, serikali inakulipia pesa ambayo haikuwa yako, serikali inakulipia 6% ambaye baadaye inakuwa pesa yako. Hata pengine nyinyi hamjui kwa payslip yenu. Hiyo payslip yenu sasa iko 6% inaenda NSSF. Na serikali tunakuwekea 6%. Ndio ukikua, ndio ukipita, ukimaliza kazi yako uko na pesa. Unajua zamani mtu anafanya kazi 50 years. Anamaliza kazi analipwa 140,000. Baada ya wiki tatu anaoa bibi mwingine hapo, hiyo 140,000 inaisha, siku tatu nne, miaka miwili mitatu anakufa. Ama namna gani? Yes. Going forward sasa utakuwa na kiasi ya pesa, sio ile ya kulipwa 140, utakuwa unalipwa kila mwezi hata baada ya wewe kuretire. Nyinyi mnanielewa? Sasa sikizeni mambo mahali imefika. 2022 ile pesa tulikuwa tumekusanya miaka 60 ilikuwa 320 billion. How much? In 2022 December. Vile tumeimplement hii new model, mnajua tuko na pesa ngapi saa hii kwa NSSF? Imetoka 320,000 by this month. Niliongea na watu wa NSSF this month imefika 670 billion.
Yaani pesa tumekusanya miaka 60, tumefanya maradufu, tume double in 2 years. Kufikia mwezi wa 6 2027 tutakuwa na 1 trillion shillings kwa NSSF. Nyinyi mnajua maana ya kuwa na pesa ya hazina? Mnajua ile pesa tunakopa kwa China inatoka wapi? Hazina yao, watu wako na akili. Hawakuli. Savings as a percentage of GDP China ni 55%. Savings as a percentage ya Kenya ilikuwa 12%. Now is when we are improving. Miaka 10 ijayo, kama tuko na trilioni 1 by 2027, in 10 years, in 20 years, we will not be borrowing money from China or any other country. Sisi tutakuwa naendesha nchi yetu na pesa zetu. Nyinyi mnanielewa? So that is how we are going to change Kenya. And I must talk to you. Hivi ndivyo tutabadilisha Kenya. Others build their countries. We must build ours. Hatuwezi kutegemea pesa ya watu wengine. Sasa mimi nataka niwaulize. Tumekuwa kati ya ile shida kubwa tulikuwa tunaambiwa tuta default ni ile pesa tunalipa China. Tulikuwa tunalipa China $1 billion every year. $1 billion is like 130 billion Kenya shillings every year. Tunakusanya ushuru, tunaenda kulipa watu wa China. Kwa sababu gani? Tulienda kukopa pesa yao. Yetu hatutaki kuweka hazina, tunakula yetu. Yao wana save. Sisi tunaenda kukopa pesa yao. Mwisho tunalipa $130 billion. 130 billion Kenya shillings. Mnaona vile ujinga iko? Ama ni akili gani hiyo? Mtu ana save pesa yake, wewe ambaye umekula yako unaenda kukopa yake. Anakuwekea interest, unaenda unalipa, unafanyia yeye kazi milele. That is how we must stop this. Nyinyi mnanielewa, my friends? So sikizeni, my friends. This is the kind of transformation that Kenya needs. And it needs leaders who can make those kind of decisions. And that is how we are going to change this country. Jambo la pili, nimewaeleza kuhusu uchumi. Now I am very confident. We are mobilizing domestic resources. Our development shortly is going to be funded by our own resources, and Kenya is going to move forward. And we are not going to be constrained kwa mambo ya kukopa pesa hapa na pale na kufanyia kazi watu wengine kazi. Sisi tutakuwa tunakopa pesa yetu hapa, tunalipa wale wame save hiyo pesa, they earn interest, money is at home, hakuna pesa inatoka kwenda.